Gilly Bonny Online TV.
Lakini nichukue fursa hii kuwashukuru sana ndugu zetu wa Lions kwa kazi kubwa ambayo wamefanya. Leo tumepokea vyakula vya kutosha, tumepokea mbegu, tumepokea magodoro, vyote kwa ajili ya kuwasaidia ndugu zetu ambao wamepata changamoto ya mafuriko. Kama nilivyosema, ni idadi kubwa ya watu walioathirika na hapa bado wanahitaji misaada ya kijamii na ya kibinadamu. Leo tumeweza kupokea kwa ndugu zetu ambao wengi wamejichanga, lakini wamepata wadau wengine ndani na nje ya nchi. Sio jambo dogo, ni jambo kubwa. Lakini pia nishukuru mbunge wetu Mohamed Omari Mchengerwa kwa namna alivyoweza kumobilize na kuwapata hawa wahisani wakubwa ambao wametuletea chakula leo. Na mimi nimepokea kwa niaba ya wananchi wa Rufiji, hasa wale waliopata changamoto ya mafuriko, ambao kwa mpaka sasa tunao takriban watu 89,000 ambao wameathirika, lakini tuna kaya 23,360 ambao tayari wameshapata hii changamoto na wengine wamepoteza makazi kama mfano nyumba. Sasa hivi kwa tathmini ambayo tunayo ni zaidi ya nyumba 628 ambazo zimeathirika kutokana na haya mafuriko. Kwa hiyo tunaendelea kupokea misaada kwa ndugu jamaa na marafiki ambao wataguswa kama walivyoguswa ndugu zetu wa Lion kutuletea changamoto hiyo, kutuletea misaada ya kibinadamu ambao tunaenda kuwasaidia ndugu zetu ambao wamepata changamoto ndani ya wilaya yetu. Watu ambao walizungukwa na maji, licha ya kwamba tulitoa tahadhari mapema, watu ambao walikuwa wamebaki kwenye maeneo hasa maeneo hatarishi, vyombo vya ulinzi na usalama baada ya maelekezo ya Mheshimiwa Rais vilifika haya maeneo. Tulikuwa na jeshi la wananchi wa Tanzania, lakini pia tulikuwa na askari wa zimamoto ambao walifanya kazi kubwa ya kuwaondoa, kama nilivyowaonyesha pale watu ambao kwenye kambi, wale wote walio wengi walikuwa wameshazingirwa na maji. Kwa hiyo vyombo vya ulinzi na usalama vilikwenda kuwanyang'anya watoto, kuwatoa kwenye maeneo hatarishi, na ndio maana unaona wako pale. Vinginevyo leo tusingekuwa tunazungumzia kuleta chakula, tungekuwa tunazungumzia makaburi ambayo tunayo. Lakini kwa kazi ambayo imefanyika ya usiku na mchana kuhakikisha tunaondoa, na ndio kwa maana mnaona kuna idadi kubwa iko pale kambini, na wengi wakiwa ni watoto wadogo, kina mama wajawazito, kina mama, kina bibi wazee, kina baba, vijana, wengi wako pale kwenye kambi ambao tulifanya kazi kubwa ya kuondoa kwenye maeneo ambayo yalikuwa yamezingirwa na maji. Lakini bado tunao mipango ya muda mrefu kama serikali. Kuna maeneo tumetenga, kwa maana tuliomba eneo toka kwa TFS ambao lilikuwa linamilikiwa na TFS ikiwa kama msitu wa hifadhi, serikali ilitoa ikarudi kwa wananchi, ambapo tumekata viwanja zaidi ya 600. Na ndio maana sasa tunaendelea kuhamasisha wale wananchi wote ambao kwenye maeneo hatarishi basi watoke kwenye maeneo ya mabondeni waje wakae maeneo ambayo ni salama. Na bado kijiji cha Chumbi kimetoa eneo pia ambalo tunaendelea kulipima, na yenyewe itakuwa na viwanja zaidi ya 500, ambao hayo pia maeneo tutawapa wananchi waweze kuishi pale. Hayo maeneo ya Muhoro ambapo kuna viwanja zaidi ya 600, vile viwanja vyote tumegawa bure. Wao kazi yao ni kuhamia na waweze kukaa kwenye maeneo salama, watoke kwenye maeneo ya mabondeni. Wito wangu ni kwa wale wote ambao wamebaki kwenye maeneo ambayo ni hatarishi waendelee kuondoka na wakae kwenye maeneo salama ambayo tumeyatenga. Bado tunao maeneo ya kutosha na serikali bado inaendelea kutupa maeneo ya kuendelea kuwahifadhi.
Ninaitwa Happiness Nkya, ni District Governor wa Lions Club International District 411C Tanzania. Lions Club kama nilisema ni klabu ya hiari na mtu yote anaweza kujiunga. Makao yetu yako makao makuu, na hapa Tanzania kwa sasa tuna Watanzania wanachama wanapata 600 katika clubs 23 ambazo ziko katika mikoa ya Dar es Salaam, Arusha na Mwanza na Morogoro. Mojawapo ya shughuli ambazo tunafanya ni kuhudumia Watanzania wenzetu ambao wamepata changamoto mbalimbali. Kwa mfano, hawa wenzetu wa Rufiji wameathirika kwa mafuriko kutokana na mvua kubwa ambayo inaendelea kunyesha nchini mwetu na nchi za jirani. Ilipotokea hili, sisi Lions Club tulichukua hatua kwanza kuhamasishana sisi wenyewe kuchangia kutoka mifukoni kwetu na pia kuandika barua katika makao makuu ya kwetu Marekani tukiomba msaada wa dharura, ambapo katika muda mfupi sana tumepata dola 10,000 za Marekani ambazo ni kama shilingi milioni 25. Tukaongezea na za kwetu, kwa hiyo ndo tukanunua hivi vifaa vya kula mbalimbali kama tutakavyosoma na mwenzangu hapa ambaye nimemchagua kama coordinator wa hii shughuli. Naomba nimkaribishe naye azungumze ni vitu gani tumeletea wenzetu wa Rufiji. Karibu Bwana Mustansir.
Asante sana. Mimi kwa jina naitwa Muntazir Barwani. Baada ya kuona jitihada za mheshimiwa mbunge kujihamasisha mwenyewe na kutuhamasisha sisi pia, Na baada ya kutoa pesa zake za binafsi kwa ajili ya lengo hili na juhudi ya Mheshimiwa Rais, tumuunge mkono Mheshimiwa Rais Suluhu Hassan katika jitihada za kuwasaidia hao watu walioathirika na maafa haya. Kama Lions Club, jinsi gavana wetu alivyozungumzia, tumeleta sukari kilo, sembe kilo 1000, mchele kilo 1000, maharage kilo 1000, mafuta ya kupikia lita 600, blanketi 800, foronya 400, mikeka 210, sabuni 280, pamoja na kanda mbili za kuvalia ziko 240 pia. Tumeleta pia first aid kwa ajili ya watu waliopata na matatizo haya. Tumeleta first aid kidogo ambayo imechangiwa na watu binafsi wa klabu yetu pamoja na nguo chache za watoto pia. Tumeona angalau msaada tuliopata na pesa tulizopata tununue hii msaada huu kwa ajili ya ndugu zetu walioathirika na maafa haya na kuunga juhudi za serikali pamoja na chama katika shughuli hizi.
Wito wetu kwa taasisi zingine za Tanzania ni kwamba wajitoe nao kwa ajili ya ndugu zetu wa Rufiji ambao wameathirika nao. Tunaamini hata kuna sehemu zingine vile vile, mmesikia hata Morogoro nao wameathirika. Kwa hiyo tunaomba wajiungane na sisi, wajitoe ili nao wafarijike, kwa sababu haya maafa hakuna mtu alitegemea. Kwa hiyo kila wito wa Tanzania wote watoe chochote watakuwa nacho ni ili wenzetu nao waone kwamba wana ndugu zao wanaosimama wakati wanapata changamoto ya mafuriko na mengineyo.
Tukapiga simu katika kijiji, mara ikaja maboti kutuchukua. Katika kutuchukua katupeleka Chumbi. Baada ya hapo serikali ikafanya mbinu ikatuleta hapa. Kwa hiyo katika kutuleta hapa tumepata vyakula, tunakula vizuri tu na tunahudumiwa bila tabu yoyote. Na baada ya kutueleza kwamba nyinyi wenyewe mnaweza mkachaguana kufanya kazi ya mazingira, mimi nikiwa mwenyekiti wa kambi nipo na vijana wangu tunafanya kazi vizuri bila tabu yoyote, na tunawashukuru mkuu wa wilaya, kila analotuambia tunakubaliana naye na hatujapata tabu za aina yoyote kufuatana na makazi yetu ambayo tunakaa hapa. Kwa hiyo tunawashukuru sana viongozi wa chama na serikali, tunakaa kawaida na hatuna matatizo. Kuna polisi hapa na gambo wapo hapa na tunakaa vizuri bila tabu yoyote, hawajatunyanyasa, na tunashukuru Mama Samia katika mikakati yake ambayo anaifanya. Tuko bora kabisa sisi ndugu zake. Asante sana.
Ni kwa muda gani sasa mmekaa hapa kambini tangu tukio lilivyotokea?
Sasa hivi tuna
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.